Kubwa mlioifanya.
The big work that you have done.
Najua imekuwa safari ndefu sana kutoka mwaka 2013 hadi leo kufanya kazi hii ya utafiti kwenye madini kwa nchi yetu ya Tanzania.
It has been long since 2013 to do research work in our country.
Rasilimali nyingi mmetumia,
You've used a lot of your resources,
fedha ambazo zimekwisha kutumika kama dola milioni 4,500,000.
a lot of funds, more than $4 million, that's a lot of money
Ni fedha nyingi sana ambazo serikali ya China ingeweza kutumia kwa ajili ya watu wake, lakini kwa sababu ya ushirikiano huu mmeona mzitumie kwa ajili ya kutusaidia Watanzania kufanya utafiti.
the government of China can use for other things. That cooperation, we have seen us use to support the government of Tanzania to do the research.
Lakini nichukue nafasi hii vile vile niwashukuru sana GST, Geological Survey of Tanzania, kwa ushirikiano wenu mkubwa mnaofanya pamoja na Geological Survey ya Uchina.
So I take this opportunity to thank you, GST, cooperation with China, Geological Survey of China.
Ninaamini
I believe
kwa mafunzo ambayo mmekuwa mkiendelea kuyapata huko China, naambiwa hapa kila mwaka mnapeleka watu 6 kwa ajili ya mafunzo China.
you are going to get in China. Every year you are sending people, 6 people, for training in China.
Baada ya muda fulani tutakuwa na wataalamu wa kutosha ndani ya nchi.
Time we have competent researchers.
Kwa hiyo nawapongeza sana kwa ubunifu huo na kwa kutafuta kila namna ili kuweza kupata utaalamu ndani ya nchi yetu.
So I congratulate you very much. And research understand.
Katika uchimbaji madini, eneo ambalo ni ghali sana ni eneo la utafiti.
Mineral exploration is very expensive.
Leo tumepokea taarifa ya ramani ya utafiti wa madini ambayo ni mpya kabisa kwa nchi yetu.
We have received a map of mineral resources, which is very new in Tanzania.
Ramani hii pamoja na mambo mengine itawasaidia wachimbaji wetu kujua ni wapi wakachimbe ili wahame kwenye uchimbaji wa kubahatisha.
This map will support small-scale miners where to mine resources to the potential
Utafiti huu utawasaidia vile vile watafiti wengine mbalimbali kwenye mambo ya maji, kwenye mambo ya kilimo, kwenye mambo hata wale ambao wanajenga barabara pengine wanataka kujua aina ya udongo na kadhalika.
It will also support researchers in terms of water resources, agriculture. Even those are constructing road construction that I want to understand the soil parameters.
Utafiti huu utawasaidia kuelewa ni namna gani watumie data hizi.
The research will support them.
Nitoe wito kuwaomba Geological Survey ya China, zile raw data ambazo zimebaki watusaidie wazilete ili na zenyewe tuweze kuzitumia.
Call for those raw data to give you back to Tanzania so that you can use it.
Wito wangu kwa GST, na kwa kuwa tumepata fursa hii ya kuzungumza pamoja, niwaombe sasa, kwa kuwa ninyi mmeshapata ramani ya Tanzania nzima
I call for GST talk together. The maps of all over the country, of mineral guys.
ya madini, niwaombe mtengeneze ramani kwa kila mkoa, kwa sababu tunapopita kila mkuu wa mkoa wa nchi hii anatamani kupata ramani ya mkoa wake, na kama tutaona inawezekana hata tukawa na ramani ya kila wilaya, ili waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wapate ramani za mikoa yao, nao watatusaidia kupeleka hizi taarifa kwa wananchi.
Now the GST should maps for each region in Tanzania. Every regional commissioner for each region in Tanzania wants to have a map. So we produce regional maps for all districts in Tanzania using the raw data. So that
Hili litatusaidia sana kuwapa nafuu wa Tanzania kwenye uchimbaji wa madini.
enable civilians to get the information so that we can support small-scale miners in Tanzania.
Mnafahamu baada ya kurekebishwa kwa sheria ya madini mwaka jana mwezi wa Septemba, mwezi Julai, Geological Survey of Tanzania ilihama kuwa wakala, sasa imekuwa taasisi inayojitegemea.
After the amendment of the law mineral last year, July, the Geological Survey of Tanzania has shifted from becoming an agency to become an institute.
Nawaomba mtumie fursa hiyo ya kuwa watu wa kujitegemea, muisaidie serikali kuweza kusimamia madini yake.
So you use that to help the government.
Nina imani Wizara ya Madini sasa, kwa kuwa ni wizara mpya, kutakuwa na tofauti kubwa kwenye utendaji kazi wetu.
I believe new ministry will be different
Niwaombe sana Watanzania tuitumie Geological Survey of Tanzania kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za madini hapa nchini, kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kufanya hivyo.
in our call upon Tanzanians to use the Survey of Tanzania to get information and data on minerals because
Ndio maana mnaona leo tuna mkataba pamoja na Geological Survey ya Uchina kwa ajili ya kufanya utafiti kwenye nchi yetu.
to do that work. This today we have an the Survey of China research in our this country.
Ninaamini baada ya muda si mrefu, kwa ushirikiano huu wa Geological Survey of Tanzania na Geological Survey ya Uchina, basi Watanzania watahama kwenye uchimbaji wa kubahatisha, watakwenda kwenye uchimbaji wa uhakika.
We believe after some few months with using this cooperation between China and Geological Survey, Tanzanians will shift from